Sasa ni rasmi, aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo ameweza kujiunga na klabu kutoka pale Saudi Arabia ambayo inafahamika kwa jina la Al Nassr. Kwa hivyo Cristiano Ronaldo anakwenda kucheza na mchezaji kutoka pale nchini Cameroon ambaye anafahamika kwa jina la Vincent Aboubakar. Cristiano Ronaldo ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 ambapo kila msimu mmoja analipwa euro milioni 200 na msimu wa pili atalipwa euro milioni 200. Hapo atakuwa ameweza kupata euro milioni 400 katika misimu miwili ambayo atacheza katika klabu ya pale Saudi Arabia. Aliyekuwa kocha wake wa zamani Carlo Ancelotti hakutaka Cristiano Ronaldo aweze kwenda kuchezea katika nchi za Kiarabu, kwa maana kwamba anaachana na kucheza ligi mabingwa barani Ulaya, ikiwa ni mchezaji ambaye anavutia watu wengi na watu wengi hupenda acheze katika klabu mbalimbali za barani Ulaya. Lakini alichokitaka Carlo Ancelotti kwa Cristiano Ronaldo asiondoke katika bara la Ulaya imekuwa tofauti, na Cristiano Ronaldo ametimukia pale Saudi Arabia ambapo amekuwa ndiye mchezaji ambaye analipwa ghali kweli kweli kuliko Lionel Messi, lakini pia Neymar. Ni rasmi sasa Cristiano Ronaldo hatutomuona katika michuano ya ligi mabingwa barani Ulaya. Yeye atakuwa kikiwasha huko Uarabuni, Saudi Arabia. Je, upi ni mtazamo wako mtazamaji? Cristiano Ronaldo, uamuzi ambao ameweza kufanya kwa sababu mashabiki wengi walitamani aweze kucheza katika bara la Ulaya. Hii ni Best TV, mimi ni Sportsman Mwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.